Hapo mwanzo Mungu alipoumba vitu vyote, hapo mwanzo Mungu alipomuumba Adamu, akaona si vizuri Adamu akae bila kazi, akaona si vizuri Adamu akae bila kazi, akamuweka kwenye bustani ya Edeni, Adamu aitunze na kuhakikisha inapendeza. Siku moja Mungu akamtembelea Adamu, akakuta amechoka, amelala usingizi mzito, maana kazi ile aliyopewa na Mungu aifanye ilikuwa ni nzito, ilihitaji msaidizi. Ndipo sasa Mungu akamuumba yule Eva ili awe msaidizi wake. Alipomaliza kumuumba yule Eva, akamuweka mbele ya macho ya Adamu. Adamu akasema, Mungu, mimi nimekubali, huyu ni mfupa kati ya mifupa yangu. Tena akasema, Mungu, mimi nimekubali, huyu ni nyama kati ya nyama zangu. Jamani, ndoa ni mpango wa Mungu, wawili kuwa mmoja,
Ni mpango wa Mungu ndoa,
wala msishangae, sio kitu kigeni, alianzisha Mungu.
Ni mpango wa Mungu ndoa.
Hongera kumpata mke mwema, hongera kumpata mke mwema, maana hilo lilikuwa hitaji lako, maana lilikuwa ni hitaji la moyo wako. Mpende huyo pia umujali, maana huyo umepewa na Mungu. Neno la Mungu nalo linasema, apataye mke huyo apata kitu chema, tena amepata kibali machoni pa Bwana, tena amepata kibali hata kwa watu. Hata kama akinuna usimpige, mke apigwi kwa fimbo, rafiki yangu. Hata kama akinuna usimpige, mke apigwi kwa makofi, rafiki yangu. Wewe akinuna mpige kwa zawadi, hata kama alinuna siku nzima atatabasamu. Wewe akinuna mpige kwa zawadi, hata kama alinuna mwezi mzima atatabasamu. Jamani ndoa, jamani ndoa, ni mpango wa Mungu,
Ni mpango wa Mungu ndoa,
sio wazo la mwanadamu, ni wazo la Mungu. Jamani ndoa,
Ni mpango wa Mungu ndoa.
kwako wewe uliyepata mume mwema, na kukumbusha tu usijisahau kumlinda, maana neno la Mungu linasema mke atamlinda mume wake kwa maombi. Akienda kazini wewe muombe, akiwa safarini wewe muombe, akirudi nyumbani wewe mpokee kwa furaha, tabasamu, hata kama hajaja na zawadi. Akihisi joto wewe ndiwe feni yake, akihisi baridi wewe ndiwe joto lake.
Maana kuna wengi wameomba ila hawajapata, na mifungo wamefanya, wengine wana vidonda vya tumbo. Maana kuna wengi wameomba ila hawajapata, na mifungo wamefanya, wengine wana vidonda vya tumbo. Ila wewe leo Mungu amekuona, ya kupasa umulinde pia umtunze. Ila wewe leo Mungu amekuona, ya kupasa umulinde pia umtunze. Jamani ndoa, jamani ndoa, ni mpango wa Mungu,
Ndoa ni mpango wa Mungu, ndoa
sio wazo la mwanadamu, ni wazo la Mungu. Jamani ndoa,
ni mpango wa Mungu, ndoa.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, asiwepo wa kutenganisha.
Ni mpango wa Mungu, ndoa.
Naomba ishini kwa upendo, mkasameheane, mkachukuliane.
Ni mpango wa Mungu,
Oh, ishini kwa upendo tu, ishini kwa upendo, kashikamane maisha yenu yote,